Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun walau kariha al-kafirun. Amma ba'du. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla tuanze halaka yetu insha Allah taala, na penda kuwafanyia mukaddima kidogo ili tujue kwamba tuko pamoja au huwa niko peke yangu. Pengine labda ahibba fillahi, twakumbuka tuliachia wapi katika halaka iliyopita? Katika halaka iliyopita twakumbuka tuliacha nukta gani? Ndugu zangu, tumelala bado. Katika halaka iliyotangulia tuliacha nukta gani? Zimepotea? Naam. Naam.
Dajjal kwamba atakuwa anazunguka duniani, lakini atakuwa yaani alikuwa atazunguka na atapewa nguvu ya kuzunguka na kudanganya watu.
Nafikiri nukta hiyo ilipita. Hiyo nukta ilipita. Naam. Katika nukta ambayo tulikuwa nayo ilikuwa tuko kwenye alama ya kwanza katika alama kubwa za kiyama, kama alivyosema al-akhi kwamba tulikuwa tumzungumzia Masihu Dajjal. Tukaeleza ausafi zake, sifa zake Masihi Dajjal, mpaka tukasimama Dajjal amemuita mtu fayad'u rajulan, alimuita mtu fayaqta'u jazlatain, akampasua sehemu ngapi? Mbili. Katika ibara hiyo tulifika katika maneno alikuwa anasema yatahallal wa yadhhak. Hadithi tulikuwa tumesimama katika maneno hayo mawili, yatahallal wa yadhhak, na hapo ndipo tutakapoanzia. Bila kusahau tulisema kwamba alama ya kwanza inakomeka hapa, kisha kuanzia hapa tunaanza alalamatu thania, alama ya pili, ambayo hii alama ya pili inaunganishwa na alama ya kwanza, yani ni viwili vinaambatana, ni alama tofauti lakini ni viwili ambavyo vinaambatana. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema fabainahuma huwa kadhalika, yani wakati tukio hilo limetokea, anajigamba sasa Masihi Dajjal na anajivuna kwamba yale ambayo kwamba alikuwa anayataka yametimia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema idh ba'atha Allahu al-Masiha ibn Maryam, huo ndio wakati Allah tabaraka wa taala atamteremsha au atamtuma Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam, ambayo hiyo ni alama ya ngapi? Al-alamatu thania, ni alama ya pili katika zile alama kubwa za kiyama. Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam wakati anatumwa na Allah tabaraka wa taala, analetwa katika dunia tena kwa mara ya pili, kwa sababu tayari muhula wa kwanza Nabii Allah Isa ashakuja na akathibitisha yeye ni mtume wa Allah tabaraka wa taala. Kisha Allah tabaraka wa taala akampaisha, sivyo kama wanavyodai ndugu zetu wa kidamu, wanasema kwamba aliuawa, alisulubiwa. Allah analithibitisha hilo, wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahu. Sasa Nabii Allah Isa akirudi tena kwa mara ya pili, anarudi kwa kazi gani? Wama kaifiyatuhu fi nuzulihi, na ni ipi namna yake atakavyokuwa anateremka katika hii dunia. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema fayanzilu inda almanarati albayda sharqi Damashq, wakati anashuka Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam, atakuwa anashuka katika mnara unaoitwa mnara mweupe uko mashariki ya Damascus. Hizi ni habari za qurun, Mtume tayari ashaelezea habari zitakazokuja baadaye. Kuna mnara mweupe utakuwa Damascus, mashariki ya Damascus. Hapo ndio Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam atakuwa anashuka. Wadhi'an kaffaihi, atakuwa ameweka viganja vyake vya mikono ala ajnihati malakain, juu ya mbawa za malaika wawili. Hadithi haikutaja ni malaika gani, pamoja na kwamba baadhi ya wanachuoni wamejitahidi sana, wengine wakasema ni Jibrili na Mikail, lakini alhasil hadithi haikutaja jina la malaika yule ambaye kwamba Nabii Allah Isa atakuwa akiteremka amezishika mbawa zao, bali sisi tunasema atakuwa akiteremka ikiwa ameweka mikono yake miwili juu ya malaika wawili hawa. Wakati anashuka, idha ta'ta'a ra'sahu qatara, kichwa chake kinapokuwa kinatingisika kwa kuinamika, basi hutona matone kama ya maji vile kwenye kichwa chake. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema atakaposhuka, la yahilu likafirin rihata nafsi au nafasi, hakuna pumzi yoyote ya mwanadamu yoyote ambaye ni kafiri atakayeihisi harufu ya Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam illa mata, isipokuwa mtu huyu atafanya nini? Atafariki. Sasa lengo kubwa Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam ni lipi? Ni kwamba wasokuwa Waislamu makafiri wakipata harufu yake wafe, au kuna mahalu shahidi ambayo ameteremshwa nayo? Kuna mahali ya ushahidi ambayo imeteremshwa nayo huyu bwana ambaye ni Isa alayhi salatu wassalam, ameteremshwa kwa mambo maalum. Jambo la kwanza, katika hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokea Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu asema, hadithi ni ndefu kidogo, lakini katika yale mambo ambayo yametajwa Nabii Allah Isa atakuja kuyafanya, jambo la kwanza atakuwa ni hakaman adalan, atakuja kuwa hakimu mwadilifu. Nafikiri naenda mbele kusudi ili nikirudi nyuma tujue ni wapi tunaelekea. Atakuja kuwa ni hakimu mwadilifu, manake baada ya kupambana na Masihi Dajjal ataendelea kuishi tena kwa muda. Hadithi ya Mtume inasema ataishi kwa muda wa miaka 7. Kwa hivyo atakuwa ni hakimu mwadilifu. Jambo la pili, fayaksiru saliba, kazi ambayo amekuja nayo Isa alayhi salatu wassalam, atakuja kuvunja misalaba, yani ibada ya misalaba atakuja kuipiga vita. Jambo la tatu ambalo atakuja nalo Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam, atakuja kufanya ulimwengu uwe na faraja kiasi cha kwamba yafidhul mala, mali itakuwa ni nyingi, hata la yakbalahu ahadun, mpaka mtu itafikia wakati akipewa mali haipokei kwa sababu mali imekuwa nyingi. Sasa haya ni mambo ambayo Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam atakuwa amekuja kuyafanya. Na jambo lingine ambalo atakuja kulifanya Nabii Allah Isa, fayaktulu alkhinzira, atakuja kuua nguruwe. Itakuwa hawatakiwi tena kuonekana katika dunia, kazi yake ni kuwaua. Na jambo lingine la mwisho ambalo ndio kubwa, turudi kwenye hadithi ya nyuma, atakuwa akimtafuta Masihi Dajjal. Maana Masihi Dajjal yeye ameandaa jeshi lake, kama tulivyotangulia siku za nyuma tumesema kwamba atafatwa na Mayahudi 70,000 watakuwa wako nyuma ya Masihi Dajjal. Na Isa alayhi salatu wassalam na yeye ataandaa jeshi lake wakiwemo Waislamu, ende kupambana na Masihi Dajjal. Hadithi inasimulia kwamba fayatlubuhu, kumetumika neno fayatlubuhu, Atakuwa akimtafuta, atamtafuta, atazunguka kila kila kona anamtafuta Masihi Dajjal. Mwishowe atakwenda kukutana na Masihi Dajjal Palestina. Kuna mlango unaitwa Babu Ludd. Masjidul Aqsa ni kubwa mpaka wanajiografia wanasema msikiti ule umegawanyikana mara mbili kwenye ile boda. Upande mwingine ni kanisa na upande mwingine ni msikiti. Na kwenye hiyo hiyo boda ukiingia kwa upande wa Israeli unaweza kutumia msikiti kuingia Palestina, na huo huo msikiti ukitoka Palestina unaweza kutumia njia ya kuingia kwa Waisraeli, Israeli. Sasa kuna mlango unaitwa Babu Ludda. Sasa atamtafuta Masihi Dajjal, mwishowe atakwenda kumkuta katika hayo maeneo au huo mlango unaitwa Babu Ludda, fayaktuluhu, hapo ndio atamuua Masihi Dajjal, na habari ya Masihi Dajjal itakuwa imeishia hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fabainahuma kadhalika, baada ya tukio hilo kutokea, Masihi Dajjal ashauawa, Isa alayhi salatu wassalam atawatembelea watu. Yaati Isa qaum, Nabii Allah Isa atakuja kwa watu, fayamsahu an wujuhihim, atakuwa anapangusa nyuso zao wale watu, wayuhadithuhum bidarajatihim fil janna, na akiwahadithia au akiwasimulia daraja zao peponi. Kabla hajaondoka kwa mara ya kwanza, alikuwa akiwapangusa watu na akiwatibu watu kutoka kwenye upofu, kwenye ukoma, mpaka wengine walikuwa wakipapaswa na Isa wakienuka wakiwa hai, biidhnillah, lakini kwa idhini ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Sasa atakuja kulifanya kama hilo, lakini litakuwa tofauti. Lengo akimpapasa mtu, yuhadithuhum fil janna.
Sheikh, huyu Isa bin Maryam ndio huyo Yesu, sio?
Ndio huyo Yesu.
Wenzetu wamuita Yesu.
Naam, ilikuwa sitaki kulitumia hilo jina, lakini naona shekhe amelitaja, manake sipendelei sana Isa kumuita Yesu, Yesu. Waarabu ukisoma Injili za Kiarabu wanamuita Yesu, wanapenda litumike tu Isa ibn Maryam, kwa sababu mara nyingi tukilitumia hili neno tunajalia kupatikaniwe mtu anaitwa Yesu. Huwa tunajalia kisaikolojia kwamba kuna mtu anaitwa, lakini tunataka tuliondoe hili neno kisaikolojia kwamba hakuna Yesu, kuna Isa alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam atakuwa yuhadithuhum bidarajatihim fil janna, akikupapasa kwenye uso wako anakupa bishara, wewe utaingia jannatun naim, wewe ni jannatul firdaus. Yani anakusimulia pale mahali unapokwenda. Kwa muda wa miaka 7 ambayo ataishi Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam, kutakuwa na amani. Katika hadithi nyingine inasema kwamba itafikia wakati mtu atakwenda kuketi chini ya mkomamanga, kwa ile neema ilivyojaa, jani la mkomamanga mmoja limfinike apate kivuli, neema itakayopatikaniwa kwa kipindi hicho. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Allah tabaraka wa taala baada ya matukio yote hayo, auha Allahu ila Isa afwan, Allah atatuma wahi kwa Isa. Wahi wenyewe unasema maneno haya: akhrajtu ibadi, mimi Allah imefika wakati nataka kuwatoa viumbe wangu, waja wangu. Waja wangu hao hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kupambana naye. Faharris ibadi ila tur. Sasa wewe jukumu lako sasa, amani ishapatikaniwa, wachukue waja wangu wote uwapeleke kwenye mlima juu, uende wakaketi, kwa sababu nataka kutoa viumbe vyangu Ambapo hakuna kiumbe yoyote aweza kupambana naye. Masihi Dajjal ni alama ya kwanza. Ya pili ni Masihu Isa alayhi salatu wassalam. Sasa Isa anaambiwa awachukue binadamu awapeleke kwenye mlima juu. Kuna alama nyingine ya tatu ambayo inakuja, na alama yenyewe ni Yajuju wa Majuju. Allah akitujalia insha Allah taala, kesho tutakuja kuelezea habari yao ilikuwaje. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma faqqihna fi ddin. Allahumma faqqihna fi ddin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Jazakumullahu khairal jaza.